Watu hao wanasadikiwa kuwa ni miongoni mwa wakulima na wafugaji walioondolewa katika hifadhi ya msitu huo hivi karibuni na kudaiwa kutoridhishwa na uamuzi huo.
Mpaka sasa walishakamatwa watu watano na wako kwenye hatua mbalimbali za upelelezi na kuna baadhi walishafikishwa mahakamani. Kwa hiyo tunaendelea na wengine waliokimbia bado tunawatafuta. Na natoa wito na nilishatoa wito siku za mbeleni kwamba wajisalimishe. Kesi ya polisi ikishafunguliwa haifi mpaka ukamatwe au ufe. Sasa ni afadhali ukajisalimisha bado uko kijana kuliko kuja kukamatwa umeshakosa nguvu, umeshaishiwa nguvu. Kwa hiyo nitoe wito wale ambao wanahisi, ambao tunawatafuta wajisalimishe ili watendewe kisheria.
Katika tukio hilo, trekta moja limechoma moto na miche zaidi ya 500,000 kuharibiwa.
Miche ambayo ilikuwa imeshazalishwa, gharama iliyokuwa imekwisha kutumika ni takriban milioni 155. Lakini pia uharibifu uliofanyika katika hii kambi ulikuwepo kuteketeza mali pamoja na vitendea kazi kama matoroli, kuunguzwa kwa trekta, lakini pia na pampu za kuweza kupampu maji kutoka mtoni kuleta eneo la kitalu. Si hivyo tu, bali eneo ambalo lilikuwa limepandwa miti kwa mwaka wa fedha 21/22 ziliweza kuteketezwa hekta 119.7.
Kufuatia uvamizi na uharibifu huo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama amefika kukagua uharibifu huo, huku akitumia nafasi hiyo kuzindua rasmi operesheni maalum ya kuwasaka walioendesha uharibifu huo.
Kwamba wale wote ambao wako kwenye eneo la hifadhi kinyume cha sheria waondoke haraka na wala wasisubiri askari wa doria waje wawasukume. Tungependa kuona hawa askari wanafanya reki tu, lakini watu wakiwa wameondoka wao wenyewe, kwa sababu wanajua hili ni eneo kwa ajili ya uhifadhi.
Richard Katunka, Star TV Kigoma.